Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awape shifaa wagonjwa wetu, Allah warehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa Allah ameturidhia, na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiwa katika Ijumaa nyingine, kama kawaida yetu, tunakumbushana katika mambo mbalimbali. Leo tutakumbushana kuhusu msiba uliotokea katika wiki hii, msiba wa shekhe wetu, mwanaharakati wetu, mwenzetu, mzee wetu Sheikh Ali Baswale ambaye amefariki akiwa katika hospitali ya Aga Khan. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kama tulivyoambiwa, kafaa bil mauti waidhan, yanatosha haya mauti kuwa ni mawaidha. Pale panapotokea msiba, ni lazima sisi kama Waislamu tuchukue mawaidha, tupate mafundisho kutokana na msiba ule uliotokea. Huyu alikuwa ni shekhe katika mashekhe hapa Dar es Salaam, alikuwa ni kiongozi imara katika viongozi wa Kiislamu, alikuwa ni mwanaharakati aliyejitolea katika kuutetea Uislamu, lakini pia alikuwa ni msaada mkubwa katika baadhi ya misikiti, baadhi ya walimu, baadhi ya maimamu, kiasi ambacho msiba wake umewasikitisha watu wengi sana. Wengi katika watu wamemtaja kwa mazuri yake, wengi katika watu wamemtaja kwa mema yake, wengi katika watu wamemtaja kwa yale matendo yake mazuri aliyowafanyia, misaada aliyowapa, ushauri aliyotoa na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitajika. Na huu ndio Uislamu. Kila Muislamu anatakiwa ajipambe katika tabia njema. Kila Muislamu anatakiwa ajiandae kwa ajili ya akhira yake, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na mujieke tayari, mujiandae kwa sababu ya maisha ya kesho akhera. Mimi na wewe, wakati tunapopata msiba wa namna hii, mwenzetu akiwa ametangulia mbele ya haki, watu wakimtaja kwa mema yake na mazuri yake, mimi na wewe tujifikirie na tujipange kuona kwamba na sisi angalau tufe, watu watuzungumze katika njia nzuri, watu watutaje kwa kheri zetu, watu wasitutaje kwa mabaya yetu, wala watu wasitutaje kwa sifa ambazo sio nzuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa amekaa na maswahaba wake. Katika kikao kile kukapita jeneza la mtu ambaye hakuwa mtu mzuri, wengi wakamtaja kwa mabaya yake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema wajabat. Siku nyingine ikapita jeneza au wakati mwingine ya mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema sana, mtu wa kheri sana, watu wakamtaja kwa mazuri yake na kheri zake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema tena wajabat. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akataka kujua yule mwema ni wajabat, mbaya ni wajabat, nini maana yake? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema man athnantum alayhi khairan, yule ambaye mtamtaja kwa mazuri yake, wajabat lahu janna, mtu huyu atakuwa amewajibikiwa na pepo. Waman athnantum alayhi sharra, na yule mtakayemtaja kwa maovu yake, wajabat lahu nar, mtu huyu atakuwa amewajibikiwa na moto. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, antum shuhadau lillahi fil ardhi, antum shuhadau lillahi fil ardhi, antum shuhadau lillahi fil ardhi, nyinyi ndio mashahidi wa Allah katika dunia, nyinyi ndio mashahidi wa Allah katika dunia, nyinyi ndio mashahidi wa Allah katika dunia. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tumefanya mazishi ambayo binafsi yangu sijapata kuona mazishi makubwa mazuri yaliyokuwa na sifa njema za kumpamba maiti tuliyokuwa naye kama mazishi tuliyoyafanya kwa shekhe wetu huyu Shekhe Baswale. Kwanza kulitangaziwa tutamswalia katika msikiti wa Maamuru.
Kwa bahati mbaya ikageuka ikawa ni msikiti wa Mtoro. Lakini cha ajabu kilichotokea, misikiti yote miwili ilijaa mpaka nje. Lakini watu waliokuwepo pale Mtoro waliposwaliwa, watu walikuwa wengi kiasi kwamba kila mtu alikuwa na hamu ya angalau ashike ile jeneza yake. Ikabidi maiti yule apelekwe kwa miguu kutoka pale Kariakoo mpaka Kisutu, jambo ambalo si la kawaida. Tumezoea tukishaswalia maiti tunamuingiza kwenye gari tunampeleka makaburini. Yeye amepelekwa kwa miguu, angalau kila mtu ashike ile jeneza yake. Lakini makaburi ya Kisutu watu walivyokuwa wamejaa, mashehe wa aina mbalimbali, viongozi wa aina mbalimbali, na watu wote hawa walikuwa wakimtaja kwa mema yake. Hakuwa tajiri, bali alikuwa tajiri wa moyo. Alikuwa ni shekhe, alikuwa ni mwalimu ambaye anasomesha watu elimu ya dini na elimu ya kidunia. Lakini pamoja na hayo alikuwa ni mfanyibiashara tu wa kawaida tu wa kuuza duka. Lakini misaada aliyowasaidia watu, aliyowasaidia walimu, aliyowasaidia mashehe, aliyosaidia katika misikiti na madrasa ni ya kutisha sana, ni ya kushangaza sana. Yanatakiwa yafanywe na mtu ambaye ni tajiri, sio mtu kama yeye. Lakini pia hakutaka kuwa ni shehe wa kuombaomba. Baadhi ya mashehe hawataki kujishughulisha, wanatumia ushehe wao tu ndio maisha yao. Lakini yeye alikuwa ni shekhe na ni mwalimu, lakini pia alijiwekea nafasi ya kwamba yeye ashughulike na maisha, auze duka ili apate riziki yake, asimuombe mtu, asimtaraji mtu, bali yeye atoe. Tuchukue mfano huu na kila mmoja asimame katika jambo hili. Alisimama imara katika kuhakikisha ameitetea dini yake na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah imesimama. Mimi na wewe tumesimama kiasi gani katika kuimarisha Uislamu wetu? Tumesimama kiasi gani katika kuwasaidia wenzetu na kuusaidia Uislamu? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe mema yake, Allah amuongezee katika mema yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake na amkunjulie kaburi lake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi tuliobaki duniani atupe nyoyo na vifua vya kuitumikia dini yetu, atupe nyoyo na vifua vya kujitolea kwa ajili ya dini yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema, tutakapokufa watu watutaje kwa mema yetu, wala wasitutaje kwa mabaya yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.